Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube Abuu Othman TV. Leo tumepata bahati ya kufika hapa chuoni Madrasati Nuril Mustafa Said sallallahu alaihi wasallama, ambayo inapatikana madrasa hii katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Sinza Block A, na mbele yetu tunaye Alustadh Ali Mwazimbwe. Ustadh, karibu uwasalimie watazamaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Ali Mwazimbwe ni nani hapa Madrasati Nuril Mustafa sallallahu alaihi wasallam?
Naam, mimi kama ulivyoniarifisha, nijirudie tena kujiarifisha, naitwa Ustadh Ali Mwazimbwe. Hapa ulipokuja upo katika taasisi ya Sinza Islamic Center, taasisi ambayo inabeba vyombo viwili, inabeba msikiti pamoja na madrasa. Katika vyombo hivyo viwili, mimi katika upande wa msikiti ni imamu mkuu, katika upande wa madrasa ni mwalimu mkuu wa hii madrasa.
Sawa sawa. Ustadhi Ali Mwazimbwe, ni wapi ulipata elimu yako?
Naam, elimu yangu nimepata mkoani Tanga, kama ambavyo mimi katika kujitambulisha kwangu na kujiarifisha kwangu ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga.
Sawa sawa.
Na elimu yangu nimepatia katika mkoa wa Tanga katika maeneo tofauti tofauti. Nianza kusoma wakati huo nikiwa na umri wa miaka 7 katika hatua za mwanzo kabisa.
Sawa sawa.
Katika chuo ambacho kipo mtaani kwetu.
Mtaa gani?
Makorora Mzingani. Kulikuwa kuna madrasa ni katika tawi la Shamsia ambapo kulikuwa na mwalimu akiitwa Maita Mbwana Pindo. Yeye alikuwa ndo mwalimu wetu pale. Nilianza kuonana na yeye kusoma katika hatua za mwanzo, kwa maana alifu na hatua zile za mwanzo mwanzo. Nalikaa naye pale takriban miaka kama 3 tu. Lakini bado nikiwa mdogo, hata shule ilikuwa sijaanza.
Sawa sawa.
Kama ilivyo desturi wakati ule, sisi kwa tunachelewa sana kuanza shule, watu wakati ule.
Sawa sawa.
Watu wakati ule tunachelewa kuanza shule.
Ambayo hiyo ni 1000
1985.
Sawa sawa.
85. Mwaka 1988 nikaondoka Mzingani. Nikahamishwa Mzingani, nikahamia Usagara katika tawi hilo la Shamsia.
Sawa sawa.
Kwa Sheikh Swedi.
Sawa sawa.
Bin Hamedi.
Sawa sawa.
Pale nilikutana naye Sheikh Swedi nikiwa katika musa ule ule wa chini. Wakati nafikiri nilikuwa na takriban miaka 10. Kaanza kusoma kwa Qur'ani kwa maana juzu ya amma hii na mwanzo mwanzo wa msahafu. Aha. Kwa hiyo mwaka nikiwa na miaka 10 nikahamishiwa katika tawi jingine la Shamsia la Usagara. Na si mbali na hapo tunapoishi Mzingani na Usagara, kwani ni upande wa pili tu.
Sawa sawa.
Na wazazi wenyewe kuwa na sababu zao za Kunihamisha.
kuhamisha. Na pamoja na kwamba ulihamishwa madrasa, lakini bado taasisi ni ile ile.
Taasisi ni ile ya Shamsia.
Sawa sawa. Si kwamba labda ulitoka madrasa taasisi hii ukapelekwa.
Kwa sababu wazee wetu ilikuwa ni wapenzi wa Shamsia, wapenzi wa Sheikh Muhammad Ayubu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Walikuwa katika tawi jingine la Shamsia. Hapo nilikutana na Sheikh Swedi, katika wanafunzi pia Sheikh Muhammad Ayubu.
Muhammad Ayubu.
Kwa hiyo naye nilikaa naye miaka kama 2, sababu wakati huo ndio kwa mwisho mwisho anataka kuondoka kwa zake kijijini kwao.
Sawa sawa.
Mnazi.
Sawa sawa.
Na nilipokutana naye ndo sasa nimeanza shule sasa. Nimeanza shule nikiwa na miaka 10. Wakati ule darasa la kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakutana naye Sheikh Swedi, lakini nikawa kama kijana mdogo bado, niko chini kabisa. Kwa nilianza kusoma Qur'ani katika upande wa juzu ya amma hapa. Kwa hiyo baada ya miaka 2 Sheikh Swedi akaondoka, ndipo akaja Sheikh Surur bin Said Hashim Al-Musawa. Unakumbuka kwamba mwaka 1990 hivi 91, mwishoni mwa 90 au 91 mwanzoni. Sheikh Surur aliletwa na Sheikh Madaibu pale baada ya Sheikh Swedi kuomba kuondoka kwa hiari yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale kuna Sheikh Swedi na Sheikh Sururu.
Sururu.
Tukaanza wakati huo sasa nikaanza kufahamu maarifa. Nafikiri nilikuwa darasa la pili hivi la tatu.
Na wakati mtu wa darasa la pili kipindi hicho la tatu mtu anajitambua.
Na hiyo la pili la tatu ndo unakutana na Saidi Sururu Hashim Al-Musawa akiwa kwamba tayari kashakuwa mtu mzima au alikuwa ni barobaro?
Tayari mwalimu na familia yake, tayari na familia yake na watoto wake. Wale amia ni mwalimu ambaye kabiri kwa na familia yake.
Sawa sawa.
Ya, kwa barobaro, kwa ni mtu na familia yake. Lakini kwa alikuwa akiishi Tamta, anakuja pale, anaondoka baadaye, mwisho akahamia pale pale Usagara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo niko darasa la tatu la nne hapa nikaanza kupata ule mwanga wa masaili ya kiilmu, kwa sababu yeye ndo alikuja kufungua sasa.
Sawa sawa.
Wakati huo hakukuwa na ufunguzi mkubwa sana katika masala ya kiilmu kwa walimu ambao nimepita kwao, na kwanza alikuwa ni mdogo, umri ulikuwa ni ruhusu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Walipokutana na Sheikh Sururu nilikuwa sasa ni akili sasa kujitambua. Na Sheikh Sururu alipokuja nguvu kubwa alitoa kwenye kusomesha sasa katika upande wa fani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukaanza kusoma masuala ya nahwu, sarfa, balagha, mambo ya arudhi haya.
Fani mbalimbali.
Fani mbalimbali. Kwa hiyo naweza kusema kwa Sheikh Sururu ndio mwalimu wangu wa fathi katika upande wa maalumati.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hawa walimu waliotangulia ni walimu wangu waliojengea msingi katika hatua zile za mwanzo.
Sawa sawa.
Lakini katika upande wa maalumati, katika upande wa fani, mwalimu wangu wa fathi ni Sheikh Sururu. Fani zote nimesoma kwake, sisoma kwa mtu mwingine.
Na pale kwa Mwalimu Sururu ulikaa kwa muda wa miaka mingapi?
Pale nimekaa
Ukitoa mitano ya pale Mzingani.
Mzingani mitatu.
Mitatu.
Miwili kwa Sheikh Swedi. Sheikh Swedi, Sheikh Sururu miaka 5.
Sawa sawa, ambayo jumla ni 10.
Ni miaka 10.
Sawa sawa. Na wenzio walikuwa ni kina nani katika darasa lenu pale kwa Said Sururu Hashim?
Walikuwa ni wengi sana. Walikuwa ni wengi sana, nitawataja wachache.
Sawa sawa.
Lakini wa kwanza alikuwa ni Ustadh Abu Isa. Huyo kwa sasa hivi yuko Mnazi kule.
Sawa sawa.
Huyo kwanza alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Na
Hii Mnazi inapatikana wapi?
Katika wilaya ya Lushoto. Wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo nilikuwa ndio katika watu ambao tulikuwa darasani pamoja na Ustadh Ahmad Darsa, Ustadh Tajiri Bakari ambaye ni ana taasisi yake sasa hivi ya Al-Husna ya Hija hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ustadh Umar Waziri, Ustadh Nyangasa, na walimu wengi ambao tulikuwa tuna marehemu Ustadh Ahmad ambaye amefariki huyu.
Sawa
Kwa hiyo wako wengi ambao tulikuwa tuko nao wakati ule.
Mlikuwa mko nao darasani. Ni yapi ya kipekee unayoyakumbuka katika kipindi mnasoma?
Sheikh Sururu alipokuja, kama alivyosema, alikuja na nguvu kubwa ya kujaribu kufungua katika milango ya ufahamu wa kitaaluma, hasa katika upande wa fani. Kwa hiyo palikuwa na hamasa kubwa ya kusoma fani, hasa mambo ya nahwu, sarfa, kukawa kuna ushindani wa hali ya juu. Ikawa Sheikh ameandaa siku moja, kila wiki anaweka siku moja kwa ajili ya mjadala. Anasoma ibara au kitabu, tunapewa kitabu, inasoma ibara, afu sasa kufafanua ima kibalagha, kinau, kisarfa. Anatoka huko akipata huyu sawa, akishindwa huyu, huyu anakuja huyu. Sasa hii hapa naikumbuka sana kwa sababu kwanza ilikuwa tunafunguliwa masikio na ufahamu alipokuja Sheikh Sururu. Kwa hiyo ilileta changamoto kwa sababu ulikuwa anayeshindwa swali lazima wenzake wamfanyie istihzai.
Sawa sawa.
Ukishindwa wewe lazima ufanye istihzai. Sasa ile istihzai kwanza inavuka kiwango. Pale kufikia mahali watu tunashikana kupigana.
Sawa sawa.
Lakini yote kwa sababu ya ile pupa ya kutaka kutokubali kushindwa na pupa ya kutaka kushinda ili isionekane hujui.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alhamdulillah, kwenye hatua hiyo Mwenyezi Mungu alitujalia.
Na kweli watu walijua.
Watu walifahamu sana. Walifahamu sana.
Sawa sawa. Ni lini ulianza kutumikia elimu yako baada ya muda mrefu huo kusoma?
Mimi kwanza nilianza kutumikia elimu yangu nikiwa pale pale chuoni. Katika wanafunzi ambao walipata bahati ya kupewa tazkia ya kusomesha baadhi ya madarasa, mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Nilianza kufundisha baadhi ya madarasa na baadhi ya vijana wengi tu niliosomesha wakiwa darasani kwangu, lakini kwa idhini ya shekhe mwenyewe, ambao baadhi yao wengine ni walimu, lakini wakati huo nilikuwa kama mkufunzi, nilikuwa jukumu la kuwasomesha baadhi ya vitabu, baadhi ya masala mbalimbali pale pale chuoni, katika kipindi hicho ambacho tayari tulikuwa na Sheikh Sururu katika kipindi cha miaka 5.
Sawa sawa. Na ushakuwa mkurufunzi
Tayari nishakuwa mkurufunzi, sababu ilichukua miaka 2 baada ya kukutana na Sheikh Sururu kupata ukurufunzi. Ilichukua miaka 2 tu kupata ukurufunzi.
Miwili. Huko skuli ukiwa ni darasa la ngapi?
Huko nilikuwa kama darasa la 5 nafikiri, kama hicho. Darasa la 5. Kwa hiyo niko shule mimi Mkurufunzi.
Yaani darasa la 5 tayari ni mkurufunzi.
Kwa hiyo hata baadhi ya wanafunzi ambao ni wadogo wanasoma shuleni kule Mkwakwani, sababu nimesomea shule ya Mkwakwani, shule ya msingi.
Sawa.
Baadhi ya wanafunzi wale wadogo wadogo nakutana nao kule shule kwa darasa la kwanza, mimi nilikuwa darasa La tano ni mwalimu tayari. Kwa mpaka akiniona kule ananiita mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Yani mwanafunzi na chuoni ni mwalimu.
Lakini ni Mwalimu, lakini anakuwa watoto kuona kule mwalimu, mwalimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nianza kupata ukufunzi alhamdulillah, nikiwa ni mwanafunzi wa shule.
Sawa sawa. Na ikiwa umetoa taarifa yako kwamba umesoma kwa Said Sururu Hashim Al-Musawa ambaye ndio mwalimu wako wa Fathi, ukiachilia mwalimu Suedi na mwalimu wako wa kule Mzingani Mwalimu Mwaita.
Mwaita.
Huyu Sheikh Muhammad bin Ayubu unasibika naye vipi?
Nasibika naye kwanza ni shekhe au mwalimu wa walimu wangu wote niliopita.
Sawa sawa.
Kwa bahati nzuri. Toka mwalimu wa kwanza Sheikh Mwalimu Mwaita, Bwana Pindo katika miaka 3 pale Mzingani, na mwalimu Suedi katika miaka 2 pale Usagara kabla ya kuondoka, ni wanafunzi wa Sheikh Ayubu na Sheikh Sururu mwenyewe pia. Kwa utaona kwamba hawa watatu wote wananikutanisha na Sheikh Ayubu.
Sawa sawa.
Lakini la pili, Sheikh Ayubu pia mimi nimepata bahati ya kusoma kwake.
Sawa sawa.
Sheikh alisha mpango maalum Sheikh Ayubu wa matawi ya pale Tanga mjini, kwa mfano Usagara, Makorora kwa Mwalimu Ali, Mzingani kwa Mwalimu Waita, Majengo,
Mwambani.
Matawi ile Mwambani wakati ule bado ni kijijini. Mwambani wakati Mwahako wakati ule kwa kipindi kile bado kama ni kijijini.
Sawa sawa.
Kwa Tanga wakati ule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo matawi ambayo yako mjini hayo ninayozungumza.
Sawa sawa.
Manne hayo. Kwa Sheikh akataka wale wakufunzi ambao tayari washaonekana na maarifa. Sheikh akataka kila Jumamosi na Jumapili washirikiane na wale wakufunzi waliokuwa makao makuu Shamsia. Akaanzisha darasa Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi, saa 1 kamili mpaka saa 2, saa 2 saa 3. Sheikh alikuwa akisomesha mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Na katika darasa hilo na wewe ukihudhuria.
Nilikuwepo na pamoja na kaka zetu hawa kina Sheikh Walidi walikuwepo.
Sawa sawa.
Kina Sheikh Marehemu
Muhammad Abuid.
Abuidi.
Sawa sawa.
Sisi tulikuwa tuko nyuma, wako mbele. Ilikuwa darasa la pamoja, lakini ile darasa nilikuwa nikiamini darasa la kutengeneza karama. Sheikh alikuwa anatoa karama zake.
Sawa sawa.
Sisi hatuwezi kusoma pamoja na kina Sheikh Walidi.
Sawa sawa.
Hatuwezi kusoma pamoja na kina Sheikh Abuidi. Wametutangulia sana.
Sawa sawa.
Lakini kwa tunaingia nao darasa moja ili sisi tupate baraka za Sheikh Ayubu.
Sawa sawa.
Na alhamdulillah tunashuhudia tu kwamba tumepata baraka ambayo tulikaa bila Sheikh Ayubu. Kwa hizo siku za weekend, Jumamosi na Jumapili kwa asubuhi.
Sawa sawa. Ambayo pale pale makao makuu.
Pale pale makuu. Tunatoka matawini tunakwenda pale makao makuu pamoja na baadhi ya wakufunzi na walimu waliokuwa makao makuu. Ukiachilia mbali wale walimu wakubwa.
Sawa sawa.
Wale walimu ambao ni wakufunzi na wa pale makao makuu.
Sawa sawa. Nje ya taaluma ya ualimu wa madrasa, ni kitu gani unacho katika mnasaba wa kielimu kama upande wa halati katika sisi watu wa Twarika? Yaani tukimwona Mwalimu Ali tukisema huyu ni mwalimu, nje ya hapa ana nini kingine katika mambo ya kitwarika?
Kama unavyosema katika twarika zetu kuna mambo huwa tunayafanya ni mambo ya kitwarika mbali na ilmu, lakini mimi ni alhamdulillah nime tabahar katika vitu vingi, katika kuimba, mambo ya kasaidi ya nimeimba mbele ya Sheikh Ahmed Ayubu, Tena katika hadhara kubwa tu za Mwambani na makao makuu pale Nyanjani, alhamdulillah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Piga tari mbele ya Sheikh Ahmed Ayubu.
Wakati huo safu ya upigaji dufu unaweza kuwakumbuka wawili watatu?
Wakati ule
wewe ndio unaimba watendaji wako pale mbele.
Wakati ule nakumbuka kina Ustadh Muhammad Hamisi ambaye yuko Lushoto, na Ustadh Burhani na Abi Bakar, hawa ndio walikuwa wapiga matatu.
Huyu ndugu yake Al-Allam.
Naam. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa tunachanganywa na wale wazoefu wale.
Sawa sawa.
Utakuja kuta kuna siku nakutana wale, yeye anapiga nai, wewe unapiga tari.
Sawa sawa. Yeye anapiga tari, wewe unaimba.
Na katika mfano milango ya istighatha hii na samai, milango ya maulidi, Qur'ani. Kwa hiyo kote huko kulikuwa mimi na alhamdulillah. Naamini Sheikh Ahmed Ayubu alinifahamu kwenye maeneo hayo mawili au matatu. Kwanza kama mwanafunzi wa mwanafunzi wake.
Sawa sawa, ambaye ni Said Sururu.
Yaani nifahamu kwa kuhudhuria na kutenda yale mambo yanapojitokeza kimaulidi na nini, nilikuwa nikifanya mbele yake akiniona. Lakini katika darasa ile ya asubuhi, ingawa jicho lake sio rahisi kutuona sisi wadogo kwa idadi kubwa tunakwenda kusoma pale, kwa sababu tunasoma holini tuko wengi sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini kwenye maeneo hayo mengine ndo Kwa karibu amenifahamu Sheikh Muhammad Ayubu.
Sawa sawa. Na hapa Almadrasati Nuri Mustafa Said sallallahu alaihi wasallam ulifika fika vipi? Maana ulituambia katika historia yako kwamba ulianza kufundisha pale pale kwa Saidi Sururu.
Kama nilivyosema kwamba nilianza kusomesha kwa Sheikh Sururu, lakini baadaye pale nikapata nafasi ya kusomesha pale pale mtaani katika eneo, katika mtaa wa unaitwa kwa Zawia.
Sawa sawa.
Palikuwa na madrasa pale ilianzishwa na watu wa kimtaa kile, nikawa nasomesha pale baada ya kuwa tayari nimeshaiva kama mkufunzi pale chuoni Msagara, katika madarasa yetu ambayo ilikuwa katika msikiti ule Al-Amud, msemo unaitwa Al-Amud, ingawa sasa hivi imehama imeko chini kule.
Na pale Alamuni si ndio hapa karibuni kama kuna Sharifu alifariki, ndo hapo kwake.
Sheikh Mungari,
Sawa sawa.
Sheikh Mungari pale niko tuko pale tumesoma pale, na nimeondoka mimi ikiwa bado shekhe yuko pale pale, hajaondoka hajahama kwenda kule chini kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaomba na watu wa mtaa ule kwa Zawia kisha madarasa kubwa tu, na tukafanya hadhara kama miaka 3 kubwa, na hadhara hiyo iliwahi kuhudhuriwa na Sheikh Muhammad Bakari akiwa kama naibu mudiri, aliwahi kuhudhuria hadhara hiyo kama naibu mudiri wa Shamsia pale.
Almarhum. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikakaa pale kama miaka 3, baadaye ndio ikapatikana nafasi ya hapa Dar es Salaam Sinza, ambapo nilikuwa ninakuja mara kwa mara kwa dada yangu kuja kumsalimia hapa.
Sawa sawa.
Baadhi ya wazee walikuwa nashirikiana nao wanikaribisha msikitini, natoa mawaidha, naswalisha, wakavutiwa.
Hapa hapa.
Kwa hiyo nikiwa Tanga nikaletwa barua, wakati ule simu za mkononi hakuna.
Sawa sawa. Mwaka
Mwaka 1995 kama zipo basi nakuwa ni kwa mtu mmoja mmoja sana wenye nafasi kubwa, lakini kwa sijaenea. Kaletwa barua ambayo imeletwa kwa njia kama kwa njia ya posta.
Sawa sawa.
Fika nyumbani pale nakuta barua imeletwa na hitajika Dar es Salaam. Kamwambia shekhe, Sheikh Sururu, akaniambia nenda kuwasikilize, kaja kuwasikiliza mipango yao. Basi kaja kumjibu Sheikh Sururu. Sheikh Sururu kaambia sawa, lakini pamoja na mimi naweza kukuruhusu, lakini mwenye ruksa hasa ni Sheikh Muhammad Ayubu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akanipeleka kwa Sheikh Muhammad Ayubu, akaenda kuniombea ruksa mbele ya macho yake na macho yangu namuona Sheikh Muhammad Ayubu, akauliza ninakokwenda na akaniombea Mungu na akanipa nasaha nyingi sana. Na Sheikh alikuwa ni mtu ana wanafunzi wengi, akaashiria baadhi ya walimu nani kushirikiana naye kwa karibu. Kadiashiria Sheikh kwamba kuna Islam, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani, hao wote ni kaka zako. Na katika maneno aliyowahi kusema sio kwamba aliyekutangulia kusoma kwa herufi moja tu basi ni kaka yako kiilmu, hata kama utakuwa wajua kuliko yeye, basi ukifika huko lazima uheshimu kaka zako.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kina Sheikh Suleiman Imran Kilimile hao, kina Sheikh Walidi hao, na wakataja wengi sana ambao katika wanafunzi wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Sheikh aliombea Mungu na alhamdulillah kwa dua ile aliyoniombea Sheikh Ayubu, mimi kwa itikadi yangu ilikuwa ndio taskia na baraka za kiilmu nilikuwa nimepewa na Sheikh Ayubu. Sasa kama atakuwa wanajua sana, basi najua vigumu, basi naamini kwamba ni baraka tu za Sheikh, wala si kitu kingine chochote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yaani kwa vile utakavyotazamwa kwamba bwana Sheikh Ali sio mchezo.
Vile kwamba basi ni ile fatha ya Sheikh Ayubu, wala sio jambo jingine.
Sawa.
Na mafanikio yote ambayo nitaonekana nayo mahali popote kupitia wanafunzi wangu, kupitia jambo gani, mimi naitakidi ni zile baraka na fatha ya Sheikh Ayubu, wala mimi sina lolote, wala sina chochote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya fataha hiyo ndio safari ya Dar es Salaam.
Nikaja Dar es Salaam, nikaja hapa nikiwa wakati huo bado sijaoa, bado ni kijana. Na nilipokuja hapa nikaanza kazi ya kusomesha, nikamkuta mwenyeji wangu Sheikh Shabani Mkumi ambaye ndo naibu imamu huyu ni 95.
Sawa sawa. Mwaka 1995.
Kwa jambo la kwanza la nalo kwa ni fikra kuhamasisha ilmu, na tunahamasisha vipi ilmu? Ni lazima kuandaa shughuli za maonyesho haya ambayo tunachukulia kwamba ni promote ilmu, ni mambo ya kupromote ilmu haya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale wakashangaa, wakawa ni kitu gani hiki? Lakini kawashawishi mpaka wakanielewa, ilikuwa hakikuwepo.
Ambapo hakijawa min qablu.
Kwa hiyo wakanisikiliza, wakanikubalia, tukaandaa kwa kipindi kifupi sana. Walistaajabu sana, walistaajabu sana, ni kitu ambacho hakija kutokea. Kwa hiyo kitendo kile kikahamasisha Vijana ambao kwa majumbani wakaja na baadhi ya wengine walio kusema amekuja mwalimu bwana, utafikiri kocha wa Brazil kwa zile performance ambazo walionyesha watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikapata picha kwa maonyesho ni moja ya jambo ambalo la promote masuala ya kielimu.
Sawa sawa. Mahadi Nurul Mustafa iliasisiwa lini?
Mahadi Nurul Mustafa kwanza kabla ya hapo yalipita majina mawili ya madrasa hii
wakati ulipoingia.
Jina la kwanza ilikuwa ikiitwa Madrasa Shabab.
Sawa sawa.
Jina hili tukalitumia, baadaye tukaja kulibadilisha. Hasa yalipokuja mambo haya ya Al-Shabaab. Tishio la Al-Shabaab ya.
Sawa sawa.
Kipindi kile ikawa kama serikali inafuatilia kwa karibu madarasa nyingi sana. Kwa hiyo tukalitoa lile jina kwa kofia hiyo.
Sawa sawa.
Kaita Irshadia.
Sawa sawa.
Irshadia ikaenda kwa kipindi fulani. Lakini katika moja ya mambo yetu tunafanya hapa kusomesha elimu, lakini pia kuwalea watoto kimalezi katika twarika ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mambo mengi tunafanya katika tunafanya nyuradi zile za Haddadi kila siku baada ya Isha, Attas kila baada ya asri siku ya Jumatatu, Bura ambayo tunasoma kila siku ya Alhamisi baada ya Isha.
Burua,
Kwa hiyo siku moja tumekaa tunasoma Burda au Bura kama inafahamika, lakini Burda alikuwa mheshimiwa wake.
Sawa sawa.
Tunachoona tunaona alikuwa inaitwa Bura. Kwa tunasoma siku ya Alhamisi Tukiwa na wanafunzi.
Sawa sawa.
Baada ya wakati huo sasa tuna wanafunzi wa boarding. Ishapita miaka karibu 5 6. Wanafunzi wa boarding. Kwa hiyo ikabidi tu ilham kwamba tuiite Nurul Mustafa. Nikiwa pale pale kwenye kikao. Basi pale pale kaambia wanafunzi kwamba kuanzia leo madarasa yetu sio Irshadia tena. Itakuwa ni Nurul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Basi wanafunzi walionyesha hamasa wakamtekea rehema Mtume, Allahumma salli ala Allahumma salli kama ni tele Mtume. Yani kama ikaona pale muwafaka ile jina.
Sawa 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 sawa.
Jambo sikulipanga limekuja tu pale pale kwenye tukio lile la Burda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaita jina hilo. Alhamdulillah.
Nini maana ya Nurul Mustafa?
Nurul Mustafa maana yake nuru ya Mtume. Tumejiegemeza katika nuru ya Mtume sisi.
Sawa sawa.
Kwa madrasa hii mtoto atakayetoka hapa awe ameivaa nuru ya Bwana Mtume kiilmu, kitabia, kiakhlaki, kiibada, kila kitu.
sallallahu alaihi Sawa sawa. Shukran. Tangu kuasisiwa kwa Mahadi Nuri Mustafa Said sallallahu alaihi wasallam imefanya hadhara kwa miaka mingapi?
Imefanya hadhara takriban sasa huu ni mwaka unakwenda zaidi ya 30. Kwa sababu tangu nilipokuja 1995 hadhara ya kwanza nilianzisha katika miezi mitatu tu nilipofika. Fanya juhudi kubwa kusomesha, lakini nikaandaa maonyesho ili kuhamasisha watu waje madrasa, kuona umuhimu wa elimu. Kwa hiyo tangu pale hatujaacha, kila tunapita katika jina lile la kwanza Shabab, jina la pili Irshadia, mpaka Nurul Mustafa Mpaka hivi leo unaweza kusema kwamba itakuwa ni mwaka unakaribia kama 40 sasa.
Na mpaka hivi leo. Miaka 30.
Miaka 30. Miaka 30.
Sawa sawa. Ni kwa miaka mingapi Mahadi inawahitimisha wanafunzi na kuwapa shahada?
Naam. Sisi katika kusomesha kwetu tunasomesha ilmu kupitia syllabus ya Shamsia ambayo aliratibu ni Sheikh Muhammad Ayubu. Ile syllabus ya masomo kuanzia hatua ya mwanzo mpaka katika marahili zote zile, ibtidaia, mutawasitwa, thanawi. Kwa hiyo zote hizo sisi tunazipitia, zinasomeshwa lakini kupitia syllabus ya Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa ile syllabus ukitazama yenyewe ina takriban miaka 10 kutoka hatua ya mwanzo mpaka kumaliza thanawi, karibu miaka 10. Sasa kumpa mtu tazkia ya shahada ni mpaka amalize hii syllabus.
Syllabus.
Sasa inategemeana, inaweza kuchukua miaka 7 kama imemaliza kulingana na kasi ya usomeshaji na namna ambavyo ratiba ya masomo haingiliwi na matukio mengine. Lakini ikitokea wakati mwingine inaingiliwa, mtu anaweza kuchukua miaka 8, akachukua miaka 7, lakini sharti ni kwamba uimalize. Basi miaka 5 uimalize, miaka 7 uimalize, miaka 10 kama ilivyokuwa imepangwa, hakikisha kwamba umeimaliza. Ukimaliza hapo na kufanyia mitihani ili kuthibitisha kama umepata ufahamu mzuri, basi unapewa shahada. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sisi hatujatoka katika syllabus ya Sheikh Ahmed Ayubu. Kila kitabu ambacho kiko ndani ya syllabus ya Sheikh Ahmed Ayubu Tunakisomesha kama tulivyokipokea kwa walimu wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na ni kwa muda gani baada ya kuwatoa watoto hao waliohitimu, ni yapi ambayo ni fahari wewe kama mwalimu kuhusu watoto wako uliowatoa na ukawapa shahada huko mitaani, unapata fahari gani?
Fahari ya kwanza ambayo kwa kweli najivunia nayo, lakini najivunia nayo ni kuwasomesha vijana katika kundi la kwanza kabisa, vijana takriban watano katika vijana ambao wanaishi hapa katika maisha hapa ya boarding.
Toa kile kisa kile. Sasa.
Nilikuwa na fikra ya kutaka kuwafungulia milango vijana hawa wakasome nje ya nchi ili kujenga CV, sababu dunia leo inataka uwe na CV ya kutosha.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikajaribu kutafuta vyuo gani nitawapeleka, aidha kule markazi Chang'ombe au Al-Haramaini au wapi, lakini nikapata fikra kuna chuo kiko hapa Tandale kwa Mtogole, inaitwa Albaraka.
Sawa sawa.
Pale wanatoa diploma pale, diploma na ukifaulu mitihani ya pale wanakufanyia mpango kwenda kusoma Sudan, sababu kile chuo kiko chini ya Sudani.
Sawa sawa.
Nalizungumza na ndugu yangu Ustadhi Ramadhani Kwangaya ambaye pia ni mmoja katika wasimamizi wa kile chuo pale, na akiwemo Sheikh Muharram Mwaita.
Wasimamizi. Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana wangu niliwapeleka pale kama watano, wakaenda kufanya interview, na interview ile walifaulu vizuri sana kiasi kwamba aliwafanya interview akalazimika kuwauliza wale vijana wanatoka wapi.
Sawa sawa.
Wakati huo hajui hao vijana wanatoka wapi.
Sawa sawa.
Vijana wakamjibu kwamba sisi tunatokea Sinza. Madrasa gani?
Sinza.
Madrasa wakati huo tunaitwa Irshadia wakati huo.
Irshadia.
Basi
Kumbe ili jambo la shahada kumbe sio Nuril Mustafa tu, ni tangu Irshadia.
Irshadia. Kwa mwisho mwisho kabla ya kuanzisha Nurul Mustafa.
Ni Nuril Mustafa.
Kwa hiyo vijana walipoeleza kwamba kutoka mwalimu wenu nani? Kwa Ustadhi Ali. Naomba namba yake ya simu.
Sawa sawa.
Akampa namba ya simu, akanipigia yule bwana. Bwana, vijana wako wamekuja kwa interview. Kwanza nimekupigia kukupongeza na kukusifu. Kwa vipi bwana? Sasa wamefanya interview vizuri sana katika mfani zote, masomo yote. Na wana sifa kabisa watoto kusoma diploma. Kwa hiyo sasa bwana, mimi nimekupigia simu kukupongeza. Bwana, wa kumpongeza sio mimi, ni yule aliyetuwekea nidhamu ya hii syllabus.
Sawa sawa.
Kwani syllabus ya kutengeneza hiyo kabla hapana. Hii syllabus ni ya Shamsia. Aliyeratibu syllabus hii ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Kwa hiyo sisi hatujawahi kutoka kwenye syllabus. Wala hatujawahi kuifanyia marekebisho, tunakwenda nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo si kazi yetu ni kupeleka kuwapa vijana kile ambacho tumekipokea kutoka kwa mashehe zetu kupitia syllabus hiyo. Kwa hiyo mimi naamini ni ule msingi wa syllabus, wala sio mimi, ambayo imeratibiwa na Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Kwa kama umeona amefanya vizuri, ni ule msingi wa syllabus. Sababu naamini katika taaluma mafanikio ya mwanafunzi ni ule mfumo wa kitaaluma ambao unawekwa katika kumtengeneza mwanafunzi na kumnyanyua, kumfikisha mahali panapohitajika. Kwa Sheikh Ayub alitengeneza msingi mzuri katika hatua moja baada ya nyingine mpaka kufika katika marhala ile ya thanawi. Kwa hiyo bwana, vijana wako wamefaulu. Kwa hiyo sasa basi tutapata majibu, tutakufahamisha. Lakini baadaye nikapata taarifa kwamba vijana walikuwa wangeweza kusoma pale katika hatua ya diploma, lakini kwa bahati wakawa wamekosa vyeti vile vya form 4, kwa sababu walitakiwa na vyeti vya form 4 kwa sababu ili uende Sudan sasa wewe umepita kwenye masomo pia sekula.
Form 4. Sawa sawa.
Bahati mbaya vijana walikuwa wameisha darasa la saba, hawakuwa na nini vyeti vya form 4. Kwa hiyo bwana akashauri kwamba basi wasome masomo ya nani ya form 4 pale, wanatoma kwa miaka miwili miwili. Bahati mbaya sasa ila tulifuatilia tena, lakini tunao nia, dhamira pia tunayo, mipango kwamba tunaweza kupeleka vijana pale wakasoma, kama tutapata sponsor ambao tutawadhamini vijana ambao tutakuwa wanakwenda kusoma pale hiyo miaka miwili miwili, ili wapewe na sifa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.